Sasa challenge yangu nataka wawatumie SMS wapenzi wao, wawatumie hela shilingi 2000 tu.
Yeye ndio ya
Oh.
Wewe mimi napendwa wewe. Wewe chukulia poa.
Wanangu mambo vipi? Leo niko pande fulani hivi, niko na wanangu. Sasa hawa wana mimi nataka kuwapa challenge kidogo tu, nijue je, wapenzi wao wanawapenda au tu ndio hivyo wanadanganyana danganyana. Wanangu, mambo vipi? Kama kawa eh?
Kama kawa.
Uone tu nani?
Beni Bly.
Huyu anaitwa Beni, huyu anaitwa nani?
Peter.
Huyu anaitwa Peter. Huyu anaitwa nani?
Hassan.
Huyu anaitwa Hassan. Huyu anaitwa nani?
Bonele.
Wanangu mna wapenzi?
Wote tuna wapenzi.
Wewe una mpenzi?
Ah, ndio.
Wewe una mpenzi?
Ndio naye.
Wewe una mpenzi?
Naye bwana.
Wewe?
Naye.
Wanangu. Wote wana wapenzi. Mnavyowaona wote wana wapenzi. Sasa challenge yangu nataka wawatumie SMS wapenzi wao, wawatumie hela shilingi 2000 tu. Wanangu, challenge yangu iko hivi. Nyinyi si mna wapenzi na wanawapenda? Mimi naomba kila mmoja ana dakika moja ya kumtumia mpenzi wake SMS ya muama, amtumie amuombe hela nani mpenzi wake, amuombe hela mpenzi wake, amtumie shilingi 2000 tu. Baada ya hapo tutaweka simu zetu hapa. Challenge yangu iko hivyo tu. Shilingi 2000 tu wanangu. Tuna dakika moja kutuma hizo SMS. Dakika moja. Tuna dakika moja. Chapu wanangu, dakika moja.
Ngoja tujaribu.
Vipi baba, una simu? Miamala ina. Watu wanaomba miamala. Kimya kimya.
Sio haijatumwa hapa tunaanza kutia na aibu.
Kaka wewe si una mpenzi? Eh? Si mna wapenzi jamani? 2000 tu. Tuna dakika moja jamani ya kutuma SMS. Baada ya hapo nitaziomba simu zenu tuziweke hapa. Wana wako bize. Wana wako bize kweli kweli. Wanangu, muda wenu umekwisha. Ni muda wa kuweka simu hapa chini. Naziomba simu zenu. Eh?
Hata kutuma tujatuma.
Nimeomba dakika moja jamani, nimewapa dakika moja. Eh? Amjiamini. Amjiamini wanangu. Nimewapa dakika moja.
Tayari.
Naomba simu yako. Sogea hivi kidogo. Naomba simu yako.
Na mimi nikupe au niweke tu?
Kaka iweke hapo simu. Sogea hivi kidogo. Naomba simu yako.
Leo hapa ndo tunakuachana.
Kaka wewe simu yako ni hii eh?
Simu yangu ni ile.
Sawa, iweke hapo.
Kuachana.
Mzigo jamani. Mzigo sasa hivi unasoma hapa.
Mimi simu yangu kaka hii. Nataka nione leo.
Sasa wanetu washatuwekea simu zao hapa. Tuna dakika mbili tu za kusikilizia miamala kwenye simu zao. Dakika mbili tu. Dakika mbili.
Wewe Diego, acha mambo yako.
Tunahesabu dakika jamani, tunahesabu dakika. Dakika mbili zikifika hujatumiwa, umetumiwa.
Oya, mzigo wako. Mzigo ushatumwa. Mzigo wako umetumwa.
Yeye ndio ya
Oh.
Wewe mimi napendwa wewe. Wewe chukulia poa. Mimi mtoto mwenyewe ananielewa.
Sasa ungesubiri kwanza uone na wanao vipi?
Ah, mimi nakwambia mimi ndo napendwa sasa. Wewe unaona sasa?
Sasa tufungulie message yako kama kweli ni message ya muamala. Isije kaa message hewa hiyo.
Hii hapa mwana muamala huu hapo.
Da wanangu, muamala kweli umesoma shilingi 2000.
Huu hapa mtoto
Ama kwa hakika mwanangu anapendwa.
Tena mtoto alipokuwa ananikubali.
Jamaa kaulizwa kabisa umeiona?
Oya oya oya.
Katumiwa SMS. Kaka fungua fungua tuone.
Kuna kelele hapo. Kuna gani imeandikwa neno?
Fungua.
Ah, nimeisha.
Nasemaje?
Naumwa.
Oa, mwana kaenda kumuomba mpenzi wake shilingi 2000, lakini mpenzi wake kaenda kumwambia kuwa anaumwa. Changamoto hiyo wanangu.
Imeandikwa naumwa.
Oa, simu yako iko wapi?
Tumeisha.
Kaka, fungua simu yako. Fungua simu yako.
Mimi bwana, mimi nawaambia ni kweli, mtoto mimi ananielewa na mtoto ndo kama hivyo, mzigo ushatumwa hapa, mimi ndo nimeshinda challenge. Huyu kaambiaje?
Usiwaze mume wangu na kutumia
Usiwaze mume wangu na kutumia baadaye, maana saizi si
Hakuna mapenzi hapo hapa, hamna kitu.
sehemu mbaya. Wewe anatuma.
Oa. Oa.
Mbaya wapi hapa, hamna kitu.
Oa.
Sasa
Oa, huyu kaenda kuambiwa atatumiwa baadaye. Sasa sijajua kama yuko sehemu ya hatari na maana tayari ndo kashakufa hivyo.
sasa mimi nimeambiwa
Kaka wewe upendwi. Hilo ukubali kabisa. Kaka wewe upendwi.
Wewe hamna kitu.
da.
Mpaka sasa hivi anaongoza ni huyu bwana. Kaenda kutumiwa.
Hapa hamna wengine itaingia zaidi.
Hapo mimi hapa naumwa na
Huyu kaka naye huyu bwana kaka naye mpenzi wake kaenda kumwambia kuwa anaumwa. Kwa hiyo atu bwana kuna mwamala mwingine, mtu sogee tuone.
Hiyo.
Hebu tuone kwanza.
Ah!
Mpemba.
Bwana kuna mwingine naye huku bwana tayari kaka fungua. Kaka fungua tuone. Fungua tuone.
Hatari sana.
Kaka fungua tuone.
Hatari sana.
Anafungua, anafungua, anafungua muamala wake. Anafungua muamala. Kaka tulia kaka, fungua muamala. M-Pesa wanangu. Imetumwa kutoka kwa namba hiyo hapo we. Ah, wanangu tayari. Kwa wanangu tayari. Mwana huyu hapa na mwana huyu hapa wametumiwa. Ah, wengine wanangu. Oa nyinyi, kuna namna inabidi mjitafakari. Nyinyi mnadanganywa.
Mimi mpenzi wangu anaumwa.
Wanangu dakika 2 zimeisha na challenge yetu kama mlivyoona ilivyoendelea ni kwamba wana walioshinda ni hawa hapa. Kuna namna wameamua kujitengea kineo chao, wameamua kukaa katikati hapa. Ila hawa wanangu wa pembeni hawa kuna namna hawapendwi.
Yaani sisi hapa ni kama Yanga, yani sisi ni Yanga Africans, yani ni mabingwa.
Hawapendwi. Wanangu, nashukuru kwa challenge. Ila kuna namna wanangu. Ah, nyinyi mkajitathmini, nyinyi hampendwi nyinyi.
Wapenzi wanaumwa.
Oa poa wanangu.